Napotaka kutafuta kusiwe mbali, maana napambana jua kali, hata nkiumwa Mola wendo hospitali, na sina muda wa kujivinjari, bado najituma, lengo tu nifike mbali. Nataka miliki mipesa, magari, majumba, ila wanateswa na damu, na vile nakesha pambana, wanafiki wananuna.
Asante. Sasa hivi.
Karibu sana. Naomba ukachukue kisado pale ili uweze kukalia hapo.
Kisado.
Eh. Sasa kutokana na shughuli ya juzi, kadiri ya kichwa changu ulivyosumbua, wazazi wako ikabidi waniombe sana urudi, na mimi nikafarijika kwa kurudi kwako. Naamini umejifunza mambo mengi.
Naam.
Sasa leo wacha tuingie kwenye somo la leo. Somo la leo huwa linamuhusu mtu mmoja. Huyu mtu alikuwa bora sana kwenye familia ya mzee Hashimu, na sio mwingine, huyu alikuwa anaitwa Cosmas. Tumzungumzie Cosmas. Kabla ya kumzungumzia, tunataka uitamke kwanza Cosmas yenyewe. Nikisema ko, na wewe unanifuatisha, maana juzi ulinisumbua sana. Huyu anaitwa Cosmas, lakini tunaanza taratibu taratibu. Ko, si, ma, si.
Ko, si, ma, Si.
Cosmas.
Foxy faki.
Nimekwambia hivi, huyu anaitwa Cosmas.
Naam.
Naomba unifuate mimi ninachokisema. Nasema ko, si, ma, si.
Ko, si, ma, Si.
Cosmas.
Foxy faki.
Laiti kama ningekuwa na wanafunzi 10 kama hawa, yaani naamini sina afya mpaka sasa hivi. Kwa sababu kama chai na miogo humu ndani anazidi kumaliza. Huyu ni mwanafunzi gani? Juzi juzi tu ameshindwa kuitamka sungura. Na Cosmas naye basi leo anaongea vingine. Yaani kiukweli huyu mwanafunzi. Bwana sasa kuanzia hapa.